It is almost the end of the world. Na hatuna nafasi ya kusema mambo ya ukabila. Hakuna nafasi ya kusema ati mimi ninatoka wapi, kona gani. Hakuna nafasi. So sisi wote tushikane pamoja, tupeleke mambo ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Mimi kama haingekuwa tumewacha ukabila, si ningekuwa Kuresoi kule na kaunti yangu, ningesema nikatiwe kaunti yangu huko Kuresoi.
Hapa Njoro pamoja na Molo pamoja na maeneo ya Bonde la Ufa na kule kwetu Bungoma, sisi ndio tunajua na tuko na testimony on how tribal clashes can bring an economy of an area to a halt. Sababu 1992 sisi kule Bungoma kulikuwa na vita baada ya uchaguzi. 2007, 2008 vita ambaye ilikuwa hapa Nakuru, ambaye ilikuwa Rift Valley, vile watu waliumia, watu wakakufa. We bear a true testimony on how tribal clashes can bring the economy of an area back to square zero.
Ni sisi wa Kenya tupendane na tukae pamoja vile tumekaa, na tusikubali kuletewa misingi ya kutugawa ya ukabila, na hiyo tumekataa katika jina la Yesu Kristo.
Tukuje pamoja, tupendane na tuache ukabila. Na Father, pia sisi tuko tu hapo, sababu kama kuna watu ambao wanaelewa effect na impact ya ukabila na kugawanya watu ni watu wa Njoro hapa. That's why pia sisi tunaungana na Father kukondemu na kushitumu wale ambao bado wanaishi kwa kasumba ya ukabila na tribalism na kugawanya watu wa Kenya.
A tribalist is a sick person. Please let us shun that and tupendane venye tumeambiwa na Biblia. Wananchi wa Kristo, venye tumehubiriwa leo, usisahau hayo ukifika kwa gate, kwa sababu najua shetani ako pale, anasimama pale akitugojea, akukumbushe wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, wewe ni Mkalenjin. Surely at this time and age.
Nchi yetu hii yote ni nchi ya Wakenya. Nchi ambayo inatambulikana kwa makabila, hiyo nchi huwa haiendelei mbele.